Tumemaliza mkutano wa ngazi ya mawaziri kati yangu mimi waziri wa nishati wa Tanzania na waziri wa nishati wa Malawi, ndugu Ibrahim Matola, ambapo makubaliano mawili yamesainiwa. Makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya nishati naita Memorandum of Understanding, lakini pia Memorandum of Understanding nyingine kwa maana makubaliano kati ya TANESCO na shirika la umeme la Malawi. Makubaliano yetu ya ushirikiano katika sekta ya nishati yanahusu maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kwenye kuzalisha umeme kwa pamoja kwenye mradi wa kuzalisha umeme kwa nguvu ya maji katika mto Songwe ambao ni mto ulioko pande zote mbili za nchi zetu. Tumeamua tufanye mradi huo kwa pamoja, lakini vile vile ushirikiano kati ya nchi hizi mbili kwenye eneo la ujenzi wa miundombinu ya umeme. Makubaliano haya yameweka utaratibu wa ushirikiano kwa maana ya kamati ya pamoja ya mawaziri, lakini vile vile kamati ya wataalam ya kufuatilia utekelezaji wa makubaliano haya. Imekubalika kwamba kila upande utateua wataalam ndani ya mwezi mmoja na vikao rasmi vya kuanza utekelezaji wa makubaliano haya vitaanza mwezi wa 10. Mradi wa ujenzi wa miundombinu kati ya nchi zetu mbili, yani interconnector, tunaunganisha gridi zetu, ni sehemu ya mradi mkubwa wa kuwa na gridi moja katika eneo la kusini mwa Afrika. Na Tanzania mpaka sasa ina miradi kadhaa ya kuiunganisha nchi yetu na nchi nyingine. Hivi tunavyozungumza tumeshamaliza manunuzi ya ujenzi wa kuunganisha gridi ya Tanzania na gridi ya Zambia ambayo itaenda mpaka kusini mwa Afrika, na wenzetu pia wameunganisha gridi yao na nchi ya Msumbiji. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mradi wa kikanda wa kuwa na gridi moja katika kanda hii.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.